Ya, ni mechi nzuri na ni mechi ilikuwa vipindi viwili tofauti.
Ndio.
Kipindi cha kwanza Al Ahly akiuchukua mchezo akishambulia sana mpaka half time.
Mhm.
Mashambulizi ambayo ametengeneza makubwa ni mashambulizi matano, akiwa ametumia nafasi moja tu na akiwa amepiga mashuti 9 Al Ahly, wakati Simba yeye akiwa ametengeneza mashambulizi matatu akipiga mashuti 6, on target 2 kwa Simba na on target 2 kwa Al Ahly.
Eh. Ehe.
Kwa Al Ahly walipiga mashuti mengi, lakini bado ubora wao wa kulenga lango haukuwa mzuri, japo nafasi zilikuwa ni nzuri kweli kweli. Kama angekuwa analenga goli nadhani mambo yangekuwa mengine mpaka half time. Lakini kwenye umiliki wa mpira Simba wameshafanya mara nyingi sana uwanja wa Mkapa, na wakiwa nyumbani wanafanya vizuri sana kwenye kumiliki mpira. Al Ahly mechi zote ambazo wamekuja hapa sidhani kama kuna mechi ambayo alimiliki mpira mbele ya Simba, sikumbuki.
Ndio. Mm.
Mechi zote amekuwa akifanya vizuri, na unaona ulikuwa umiliki wa asilimia 54.5 dhidi ya 45.5. Hicho tu ni kipindi cha kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Simba walikuwa wameweza kumiliki mpira, lakini kwenye mashambulizi kutengeneza walikuwa wana ulakini kidogo kipindi cha kwanza.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi cha pili sasa, hii ni takwimu za ujumla. Ukiangalia umiliki wa mpira uliendelea kuwa kwa Simba kwa asilimia 58.2 dhidi ya 41.8. Na hapa ndio sehemu ambayo tuliona Al Ahly kuna muda kama walikuwa wamepaki basi fulani hivi wakiwa wamerelax, wanawasubiri Simba waje waweze kufanya ya kwao. La mashuti ambayo Simba walipiga kwa ujumla sasa ni mashuti 19. Mashuti 19 Simba walipiga wakiwatafuta Al Ahly, na waliweza katika mashuti 19, mashuti ya 6 alikuwa amelenga goli na mashuti mawili yakienda nyavuni. Tumeona zote zilikuwa heda, heda ya Kibu Kibude na Kanute.
Mm.
Lakini kwa upande wa Al Ahly wao walipiga mashuti 16, mashuti 4 yakilenga goli na wakifunga pia magoli mawili.
Mm. Mm.
Lakini sasa mashambulizi kwa ujumla, Simba walitengeneza mashambulizi 9, wakati Al Ahly jumla sasa walikuwa na mashambulizi nao 9 kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kaona ni kama walienda baada ya kipindi cha kwanza na cha pili wakawa wameenda sawa sawa, lakini matumizi ya nafasi zilizotumiwa ndio hizo mbili, na mwisho wa siku matokeo yakawa 2-2.
Aha. Mm. Ndio.
Lakini kwa upande wa kona, Simba alipiga kona moja tu, Al Ahly alipiga kona 4, offside Simba hakuwa nayo yoyote, wakati zilikuwa 3 kwa upande wa Al Ahly.
Ndio. Mm.
Offside, faulo zilikuwa 11 kwa 19. Kwa hiyo unaweza kaona Al Ahly walifanya faulu mara 19. Hii inamaanisha nini? Kwamba wakati wanawazuia Simba mipango yao, kuna muda wakawa watumie nguvu zaidi kuweza kuwafanya wasifanye kile ambacho wanakifanya mara nyingi.
Ndio.
Ni mchezo wa kwanza kwa Simba na Al Ahly kutoka sare.
Ndio. Ah ah. Sijaelewa.
Yes, tokea wameanza kukutana, huu ndio mchezo wa kwanza anapasuka.
Yaani ni mchezo wa kwanza Ahly alikuwa kila akija hapa anapasuka. Ile dhana ya kwa Mkapa ile hatoki.
Yes. Ehe, na amepasuka mara mbili mfululizo.
Lakini safari hii Ahly kapata pointi sare.
Ameambulia sare. Kipigo kwa kinamuhusu, lakini kaambulia sare.
Eh. Kwa hiyo Ahly
Ndio. Simba sasa na yeye kwa ugenini naye mechi zote amepasuka.
ndio.
Kwa hiyo sasa anaenda Jumanne kesho.
Ehe.
Ataambulia nini?
Hata
Atavunja mwiko naye apate sare au ampasue kabisa Al Ahly aweze kuendelea mbele? Hiyo kesho tutajua. Lakini mara ya kwanza pia mchezo unatoa goli zaidi ya 2 kwa Mkapa. Goli 4 zimepatikana. Mara zote ambazo walikuwa akija Al Ahly anachezea kidude kimoja, shughuli inaishia hapo. Lakini sasa ule mtego ameutegua. Kwa hiyo ni mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa open hasa kipindi cha pili tumeenjoy, na raha ya mechi magoli bwana, na magoli yamepatikana, watu wameshangilia, watu wametapika uwanjani.
Ah, bwana. Eh?
Na katika rating zile mchezaji ambaye amekuwa na rating nzuri na kubwa ni Kibu D Kibude katika mechi nzima.
Mm. Ah, katika mechi nzima.
Amekuwa na rating nzuri. Kwa hiyo
Sawa.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.